E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mideyah TV? Hapa tu ndo napokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, utakuwa umenipa support ya nguvu sana. E bana, kwa kipindi kirefu sasa hivi wawili hawa wamekuwa wakitofautiana haswa kwenye maswala ya kimziki. Namzungumzia Diamond Platnumz CEO WCB pamoja na Harmonize CEO Konde Music Worldwide. Bana, sasa Diamond Platnumz tunafahamu kwamba amechangia sana pakubwa kwenye karia ya kimziki yake Harmonize, na of course Harmonize amechoshwa kukumbushwa hili na Diamond kila mara kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Diamond Platnumz. Bana, alizungumza tu na kuandika na kusema hivi: tajiri na mali zake, maskini na wanawe. Asa mali sina, mzee Konde, acha nijivunie nyinyi ndio wanangu wa dhahabu. Nikitoka hapo nahamia tu kwa wajukuu zangu sasa, kina Ibra pamoja na Mac Voice etc. Kwenye miaka 15 nataka tu tufanye event moja ya ukoo mzima and we celebrate kidogo Mungu alichotubariki. E bana, Diamond Platnumz alizungumza haya tu kupitia ukurasa wake wa Instagram. E bana, kumkumbusha tu ya kwamba huenda sahii mali ikawa ni zake ama si zake, ila kwake yeye anajivunia tu kuwa alimkuza Konde Music, na kwa sahii anajivunia pia kuwa na wajukuu ambao ni kina Ibra pamoja na Mac Voice. Kumbuka kwamba Ibra yupo chini ya Konde Music Worldwide na Mac Voice aliweza kumsign juzi tu WCB. Of course sahihi Diamond Platnumz anasherehekea miaka 15 kwenye industry ya kimziki na of course amewataka ama amewasihi wawe tu na ukoo mzima ya kufanya show ya of course ya kucelebrate kidogo tu ambacho Mungu aliwabariki. Bana, jambo hili of course limeweza kumkera sana Harmonize na akaweza kujibu tu na kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba amechoshwa na masuala ya kukumbushwa kila saa kwamba wewe tu ndio ulinisaidia. Alizungumza tu na kusema hivi: tatizo maskini huyu hukumbuka wanawe akishakusanya mali zake. Anyway, haitaweza kuja kutokea hii miaka 15, maana milioni 600 kunilipa hutoweza. Sikia, unaweza kuwa mkubwa kwa kufanya wengine wadogo, ila unaweza kuwa mkubwa zaidi kwa kufanya wengine wakubwa pia. Ulidai nimekulipa iwe mwisho, inachosha. Unachokinadi nao hustahili. Bro, you can eat your cake and have it. E bara, ni kwamba Harmonize alimwajibu tu na kumwambia Diamond kwamba hilo halitowezekana kwa sababu unafahamu kwamba kuna kipindi ambacho of course Harmonize alitoka Wasafi, na alipotoka Wasafi of course Harmonize alilipa kiwango fulani cha hela ili kuondoka WCB, na jambo hilo ambalo alikumfurahisha of course alidhani kwamba alikuwa tu anasaidiwa kumkimziki, ile kumbe ilikuwa alipe bana. Hili ni jambo ambalo Harmonize halijamfurahisha na of course hivi sasa amekerwa na jambo la ambalo Diamond anafanya kila mara kumkumbusha kwamba bila yeye ndo ni yeye tu ndiye alimsaidia kimziki. E bana, sijui unachukuliaje swala hili, ila kupitia comment section niachie maoni yako hapo, niambie unahisi kwamba Diamond anafanya vizuri ama unahisi kwamba Harmonize anajitetea sana. E bana, zungumza nami, mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umesubscribe, of course ukabonyeza alama kengele, nami utakuwa mtu wetu wa kwanza kuzipokea tu pindi tu zinapodondoka. I'll see you guys in the next video.